Jambo la pombe, kuna watu humu ndugu zanguni ni hatari. Yaani imefika mahala kuna baadhi ya watu hata chakula anashindwa kula. Yaani yeye na pombe, pombe na yeye, kula pia hawezi chakula. Ameamka amelewa, atashinda ule mchana wake wote amelewa, na analala amelewa, na akiamka asubuhi amelewa, yuko hivyo. Bali wenyewe wanasema wanazimua. Akalewa asubuhi, akiamka hivi kidogo kuna nafuu nafuu hivi, apita kichochoro hiki na kile, aenda kuzimua, au sio? Aenda kuongeza. Sasa huyu atafanya kazi saa ngapi? Na ndio maana Uislamu, ikhwa, unakataza hivi vitu vyote ambavyo vinaharibu akili za mwanadamu. Sasa huyu atafanya kazi saa ngapi? Yaani ikiwa wakati wote yeye amelewa, huyu anafanya kazi saa ngapi? Anatafuta riziki saa ngapi huyu? Kwa hivyo ni kuharibiwa akili. Yaani yeye siku zote ikiwa atadumu kwa hali hii miaka mitatu, miaka miwili, yani siku zote yeye hana akili siku zote yani. Sasa ni kuharibiwa akili huko, kwa sababu yeye wakati wote amelewa. Sijalia ni miaka miwili yuko katika hali hiyo.